Mahali tukaapo mbele yako ni padogo padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mtu mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti, lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali pale chuma akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Amen. Asante Mwenyezi Mungu Baba, nakushukuru mara nyingine tena. Baba, hili ni neno lako ninaokaa mkao Jehova, uwe pamoja nami. Kwa Yesu naomba, amen. Asante. Huyu ni mtumishi wa Mungu Elisha, na kila wakati Mungu huwa na kisababu kuweka mtu mahali fulani. Huyu mtumishi alikuwa na wana wa manabii. Wana wa manabii walikuwa mahali fulani, wakawa wanakaa, wakaona hawatoshei, wakawa na fikira nzuri la kusonga na kwenda mahali pengine, ama na kutafuta fedha za kuinua waende juu. Walipokuwa wanaenda, waliuliza mtu wa Mungu, twende. Mtu wa Mungu aliwaambia nendeni, lakini akatokea mmoja tu ndani yao akasema, na suende na sisi, suwe pamoja nasi, tuende pamoja. Mtu wa Mungu alienda pamoja, alisema na iwe hivyo na tuende. Walipokuwa wanaenda mahali walikuwa, walienda kufikiria kukata muti. Kila mmoja aona ana muti. Na walipokuwa wanatumia ile shoka ambao walikuwa wameomba, shoka ilianguka, chuma ilitoka ikaanguka ndani ya maji. Na ilipoanguka alisema, wewe nitafanya namna gani? Shoka nilikuwa ya kuomba. Akaambia mtu wa Mungu, imeanguka. Mtu wa Mungu aliangalia akamuuliza, ilianguka wapi? Akamwambia imeanguka pale. Akafunja kijiti akatupa pale, shoka ikakuja juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo ukiona mtu wa Mungu jaribu kumweka ndani, licha ya kufungwa, licha ya kuongea, licha ya kutengeneza baraka na kuifunga, labda huyo mtu wa Mungu mliyomtegemea atamuokoa. Mtu wa Mungu aliyookoa, wakapata ile shoka, wakashukuru. Mtu wa Mungu, Mungu akimweka mahali kama huyu alikuwa ni sababu, ni kisababu. Mungu anataka watoto wake wabarikiwe. Mungu anataka watoto wake wainuliwe. Ndipo ameweka yule mtu hapo Kuinuliwa. Lakini shetani anaweza kuja ambao afurahii. Shetani anaweza kutembea ambao tunafanana naye, na aweza kuleta ndani ya hawa watu wa Mungu mambo isiyofaa. Na lakini mmoja aliona na akaomba, Elisha, twende pamoja nawe. Na akasema tutaenda. Lakini bila kumwambia Elisha alikuwa haendi. Elisha alikuwa amebaki. Na unapokuwa na mtu wa Mungu ambao Mungu aliita, hakuna jambo mbaya. Hata asiombe mambo mengi, safari hii iwe safari Mungu itakasa, ataitakasa. Kwa maana amekubalika na ameitwa ndani. Licha umepewa vitisho, hata usiwe ndani ya huyo msafara, lakini mtu wa Mungu akiwa, Mungu yuko pamoja naye. Mungu ako pamoja naye. Mungu ana uwezo. Mungu hakuchagua watu kwa kufananisha. Hapana, alikuwa na sababu. Anapenda kundi lake, amependa watoto wake. Mungu anamwazia mazuri. Lazima mtu huyu wa Mungu Elisha, pengine kama ni baba apigwe mawe kwanza, lakini watoto wa Mungu wapate baraka, wafike Kanaani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliposema ni wapi, tazama, hakuenda hata kwa maombi kufunja kijiti na kutupa mahali ile shoka ilipoanguka, ilitoka chini kakuja juu, akamwambia rokota. Mungu ana kisababu. Mungu anapenda watoto wake. Unaposikia sauti hii, Mungu anampenda. Mungu anampenda. Mungu anasema tembeeni na mtu wa Mungu. Tembeeni na mtu wa Mungu. Tulikuwa na pastor mmoja mzee, alikuwa Kawangware. Pastor aliweza kutupiwa mawe sana. Kaambiwa alienda pale na umekiwa imefika hapa. Sasa umemlisha vizuri, anakuwa anaringa. Pastor akalia. Pastor walipokuwa wanataka kupindua madhabahu, wanafanya vile wanataka bila kuuliza mtu wa Mungu. Hakuwa wanauliza pastor. Leo hii waliotenda wanajuta. Hiyo kanisa alipokuja mwingine ameifanya, lakini kwa shauri walikuwa wanaendesha kwa vile wanajua kiumwili na kwa uwerevu na pengine kwa masomo, haikuwezekana. Mtu wa Mungu mwingine ameitwa tu sasa ni Mkisii, ameilainisha na iko sawa. Maana wale wengine walikuwa wanaweka ile pasta. Huyu mzee Maragoli hatujui alitoka wapi. Alipokuja hapa alikuwa na hachechi, hata siku hizi anakaa vizuri. Na nikaweza kumfikia hata yule hakuweza kunisikia. Lakini sasa hivi kazi iliisha. Sasa hivi kazi iliisha. Alijaribu akajaribu, ndugu yake akiwa hai tukaongea naye kama mchungaji kama mimi, hakutusikia. Lakini sasa anajuta. Hata ushuhuda wake nikisema nitoe ni wa kulia na kusiaka meno. Kati na upae napewa msafara. Kwa maana hiyo mambo haikumuacha kuendesha yule marehemu kwenda nyumbani. Kajaribu njia chini, kapewa mafuta kaweka. Lakini ile gari nilipofika mahali tukule, Mungu akaniambia kondoa macho hivi. Kwa fedha kidogo alipopata, alikuwa katika nchi yake. Mtu wa Mungu ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu aliitwa kubariki kanisa. Mtu wa Mungu aliitwa kulinda watoto wa Mungu. Mtu wa Mungu alipewa mafuta ya kuweka kwa watoto wa Mungu. Matamko anapotamka inatenda, inainua, inawabariki. Ndipo nyumba zitaweza kusimama. Nyumba hizi hazitasimama kwa maana shetani ako. Hata katika mtu wa Mungu anajaribu kunazwa ngote ngote hola Nzire kuyango tokoti, nzire kuyango tokoti, nzire kuyango. Lakini Mungu ako pamoja nasi. Mungu tunapoomba, Mungu aliye mbinguni anatusikia na anasikia maombi yetu. Nisomee hiyo kitabu kingine, Mathayo Mtakatifu, nisema 14 1 12. Nafikiri tulienda shule, lakini tukitaka kurudi nyuma tena ni sawa. Hatufurahishi Mungu kwa ile anatuinua, lakini yote ni sawa.
Mathayo 14:1 hadi 12. Biblia yangu inasema, wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akamwambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua, aliwaogopa watu, maana walimwona Yohana kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti yake Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakalo liomba. Naye hakusema lolote atakalo omba, naye hakukichochea na mamaye. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu gerezani, akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mule gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika. Kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Bwana bariki andiko.
Asante. Huyu ni Yohana Mtakatifu ambao alikuwa anabatiza watu ndani ya maji, ambao alikuwa anahubiri neno la Yesu Kristo, alikuwa anaongea injili ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa amemuita, yeye alikuwa anapewa, amebeba upendo wa Yesu Kristo, lakini ilifika mahali alipoona mfalme Herode hafanyi mambo ya kupendeza, mambo mazuri, alimwambia Herode, Si halali wewe, si halali wewe hata ukiwa mfalme kuwa na bibi ya ndugu yako, si halali. La, alikataa. Lakini aliposema hayo, mfalme alihuzunika, na yule mama akawa mchochezi sana, akawa mchochezi kwa maana yale mambo mtumishi wa Mungu alipohubiri ilimchoma kwa kifua, akawa hana raha tena, hana uaminifu na huyu Yohana Mbatizaji, mtu wa Mungu. Akaanza kufikiria mipango yote ya kumaliza Yohana. Lakini mfalme akaita pati kubwa sana, akaita pati mfalme wa dunia, watu wakaja, wageni wakaalikwa, ikawa ni dance. Mtoto ya huyu mama akakatika vile itakavyo, akafurahisha mfalme. Mfalme akamfurahia kwa kucheza kwake katika ile pati. Akasema, wewe chochote unapouliza, hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Mfalme akakusema, dunia kama Kenya, nitakupatia nusu ya ufalme ukitaka. Utawale upande huu na mimi nitawale upande huu. Kwa vile umefanya pati hii imeonekana kuwa pati maalum. Lakini mfalme mama aliposikia hiyo, na Yohana tayari amefungwa, ako kuna gerezani, mfalme huyu alicheza mzuri, akaambia mtoto mama, akamtrain vizuri sana, mama akamtrain vizuri sana, enda uambie mfalme, kwa maana ilikuwa kiapo na mfalme hawezi kukataa tena. Amesema mbele ya watu wake, enda ambia mfalme, kwa aibu mtu wa Mungu aliyetupatia na ako ndani, atupatie tu kichwa yake. Msichana hataki tena ufalme, hataki tena nusu ya kutawala, hataki mambo mengine, lakini anataka kichwa ya yule Yohana Mtakatifu Mbatizaji ambao ako ndani ya jela. Hakika mfalme alihuzunika, mfalme alihuzunika, lakini kwa shauri ameweka sahihi, alitumana waende wachome kichwa ya Yohana, na walipokata kichwa ya Yohana kilipepwa, kilipepwa, kikakuja. Mfalme hataki, kapatia mama kichwa ndio hichi. Watakatifu waliokuwa na Yohana wabaki iliyobaki wakaenda wakasika, kapasha Yesu habari, huyu mama, shauri ya hasira na mambo ambayo mtu wa Mungu alisema, ulichukua kichwa chake, sijui kilikufa, ulipata faida nini? Sijui faida ilikuwa nini? Baada ya kupata kichwa, umewacha ufalme, kitu kingine imekuongoza, unataka tu kichwa ya ule mtu, unataka tu kichwa ya Ing'oi. Hai, hallelujah. God is doing his marvelous and God is here. God is here. Na upili Mungu ambao ako hai. Na upili Mungu ambao ako hai. Kwa matamko tunatamka kwa uongo kwa watu wa Mungu. Hallelujah. I'm Jesus Christ, my Lord. You are high. I'm your servant. Mama, kichwa ndio hicho, kichwa cha Ing'oi. Biblia inasema alipewa, haiendelei kutoka hapo, lakini watumishi wa Mungu walienda kusika Yohana. Watumishi wa Mungu walienda kusika Yohana, na Yesu akasema, akakubaliana naye. Tukiwa katika ulimwengu, ndugu, tuangalie neno la Bwana. Shetani asikupotoshe. Shetani asikupotoshe. Mtu asikutoe. Uliitwa peke yako. Uliitwa peke yako. Hukuitwa na binadamu. Hukuitwa na nani?
Mungu aliniambia enda Kabiro uhubirie hawa watu, namba yao ni ile, wabarikiwe. Usipotoshwe na yeyote, usipotoshwe na yeyote. Usianze kwenda mahali ingine, hiyo nyumba inapoenda kuanguka, nyumba itajengwa, nyumba itajengwa na itajengwa mara nyingine tena.